Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula akiwa anapata hapa chakula na huku kuna hii sauti imewekwa hapa.
Kula una ya kwanza ya umaskini ni kufikiria kujenga kwa hela ya kula. Cha kwanza, yani wewe una hela ya kula, una shilingi. Ya kwanza ya umaskini ni kufikiria kujenga kwa hela ya kula. Cha kwanza, yani wewe una hela ya kula, una shilingi ya.
So ndo hivyo, hiyo voice ndo imeweza kuwekwa huku Paula akiwa anapata chakula chake safi. Anasema dalili ya kwanza ya umaskini ni kufikiria kujenga kwa pesa ya kula. Una 170,000 alafu unataka uanze ujenzi. Lakini kwenye ujenzi unaambiwa hata ukiwa na 2,000 inafanya kitu kwenye ujenzi. Unaona bwana, ndio maana wajenzi wale wataalamu wa ujenzi wanakuambia kwenye kujenga usikusanye pesa nyingi, utachelewa kujenga. We kama una laki anza na hiyo hiyo. Leta kokoto mwaga tripo moja, kama ni shilingi 70,000 60,000 mwaga. Imebaki 30,000, tafuta 30,000 nyingine weka pale, leta kokoto nyingine weka. Kwa hiyo ndio hivyo, ukisubiria ufikishe milioni 5 uanze kujenga na nini, pesa inapata matumizi. Lakini pia kwenye kula wanakwambia fanya yote lakini kumbuka kuishi, kumbuka kula. Kwa sababu kuna magonjwa na nini, usipokula zile pesa ambazo unazitafuta zitakuja zote ziishie kwenye kukutibu afya yako, kitu ambacho unakuwa umefanya kazi bure. Yaani unafika muda wa kuenjoy, kumbe bwana unahitajika utibu afya yako. Kwa hiyo kwa ni shida. Huyu akaja akasema huyu binti ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba kila chakula ni cha kupakua jamani. Matajiri wengine bwana hatuna matumbo, matajiri bwana wengine hatuna matumbo, utumbo mwembamba. Pale mimi nachukua wali wote naweka kwenye kinywa, samaki yote na finya. Akaja akasema kwamba hela ya kujenga inafananaje na hela ya kula inafananaje? Maana hiyo unayoita ni pesa ya kula inaweza kuchanganywa ikawa ni ya kujenga, na hiyo ya kujenga ikaliwa ikaisha. Yakaja akasema kwamba na anakuaga serious kweli kweli akiwa kwenye hiyo sekta ya msosi Paula. Kwa sababu kama mimi nishakuwa kwamba mimi nisingepakua. Anasema kwamba kilivyoletwa na sahani ningejua ni changu chote, maana nikikiangalia na kimaliza. Yakaja akasema pia kwamba huo mseto hapo wa maharage, juice na samaki sekunde ningeacha peupe. Yakaja akasema pia kwamba watu wanakula vizuri bwana. Mwingine akaja akasema na mimba kubwa tu, kwa sababu kwamba ila anayo kubwa tu, lakini ndo hivyo akashakataa. Yakaja akasema kwamba Rayvanny karudi kwa andunje wake, akaachana na tunda zuri kama hili. Yakaja akasema wale ni wazazi, akitoka kwamba akitoka kupacha kupacha ndo ufanyaje? Anasema anarudi kwenye mjengo wake, hata kwamba hata kama ni wewe safari hamna maendeleo. Mwanaume unapenda mpambanaji, mwanaume anapenda mwanamke mpambanaji. Anasema kwamba sasa yeye kila siku safari, kila siku safari, wapi na wapi. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba comment unaoitafuta iandike wewe. Yakaja akasema umejua kunilenga ise, kwa sababu kwamba nampenda Paula, akicheka jamani, na kanapendezwa haswa, kanapendeza haswa, kwa sababu kwamba achia tumbo, tunataka kumuona mtoto sisi. Yakaja akasema kwamba kwani kana mimba haka. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula ana sura, kwamba Paula hata sura tu inaonesha ana ujauzito, kwa sababu kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba mpaka azae tutakuwa tumeona mengi. Kwa sababu kwamba jamani nampenda sana Paula, kwa sababu kwamba my baby she is so beautiful, beautiful Paula, kwa sababu kwamba si atulie tu, miezi 9 sio mingi jamani. Anasema kwamba atarudi tu mjini, kwa sababu kwamba anampenda sana Paula. Yeye akaja akasema pia kwamba akishaanza kuweka kibegi hivyo mbele, anasema kwamba na vipilo ujue mambo tayari. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kavimba huyu kaa, yani atakuwa na mimba.
Akaja akasema wapendeza sana mai wangu, pua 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 jamani, hilo ndo linatuonesha kuwa na mimba. Kwa sababu kwamba zaa mwaya wengine mpaka mwaka 2040 ndo tuzae. Akaja akasema kupa pochi hiyo bei gani Paula? Kwa sababu kwamba mimba ipo, kwa sababu kwamba kazuri mashallah, kwa sababu kwamba mimba ni kiboko ya wanawake. Akaja akasema utaficha tumbo linalo kwamba unaficha tumbo linatoka tu. Mwingine pia akaja akasema mimba mbona kubwa tu, mimba haiwezi kukuacha salama, hata uifiche vipi, ila yenyewe inakumbua usoni, maziwa, muonekano unabadilika tu. Anasema ndicho kinachomtokea dada Paula. Akaja akasema pia kwamba ukute kime kataa kutoka. Huyu akaja akasema kwamba naingia tu nakutana na roho yangu, kwa sababu kwamba kazuri aka katoto. Akaja akasema hiyo pua sasa moto, kwa sababu kwamba kafunika kitumbo, asubiri ifike miezi 6 haitojificha. Kwa sababu kwamba nakapenda aka mimi, kwa sababu kwamba ila anajikuta nampenda tu Paula siku hizi. Akaja akasema kwamba mimba ya taifa, kwa sababu kwamba mimi nampenda huyu dada mpaka naumwa yani. Kwa sababu kwamba uko vizuri sana mai wangu, nampenda sana Paula. Kwa sababu kwamba kasahau kuficha maziwa, kwa sababu kwamba anazidi kuwa chibonge tu. Ewe akaja akasema kaka binti bwana ni kazuri jamani, acheni tu Vanny Boy apagawe. Akaja akasema anaficha mimba mpaka lini? Ataficha mimba mpaka lini? Kwa sababu kwamba hayo makalio yanabeba uchafu kila kona, sio kwa kukalisha kalio huko. Anasema ni sehemu na nguo nusu uchi, fangasi mwazitafuta wenyewe. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema Paula ni mzuri jamani. Mwingine pia akaja akasema ni kazuri. Anasema kwamba ni kama ni mzuri siaolewe, sasa mbona kawekwa mimba bila mpango.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.